Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, bana mtazamaji wa Gangana Info Channel, ni Bongo Legend 2022 ambapo tupo na Pasha, ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika listi ambao wana perform hii leo katika ili tamasha.
Yeah. Yeah.
Bana, inakuwaje?
Mambo good, niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Tutegemee mambo yapi kutoka kwako katika show ya leo ya Music Festival?
Okay, kikubwa watu wategemea mambo makubwa na mambo mazuri kwa sababu kama jina langu Pasha, mzee wa kuwapasha, nikifika sehemu moto na uwasha na hakuna kunishusha. Kwa hiyo ni hivyo tu. Hiyo ndio kanuni yani ya kazi miaka yote.
Noma sana. Bana, wanasema Pasha ni moja kati ya wasanii ambao wana lyrics nzuri, ni waandishi wazuri sana kwenye nyimbo za mapenzi.
Okay?
Kuna msanii yoyote ambaye unatamani kumwandikia, msanii wa sasa hivi ambaye unatamani kuona kwamba bana huyu nataka apite umu kwenye lyrics zangu mimi?
Yeah. Okay, kwanza uko sahihi kabisa. Katika vitu ambavyo vinanifanya Pasha niweze kubaki Pasha mpaka leo ni jinsi ya uandishi wangu. Ukiangalia ni So, ukiangalia Hidaya bado zinaishi, zina miaka mingi 10 na kitu. Kwa hivyo kama ni So saizi ina miaka 10 na ngapi? Miaka 10 na kitu, kama 17, 10 na ngapi?
Ni so 2006 bila shaka.
Yes, kitu kama hicho, yes, 16 kwamba kama 12 hivi. Kwa hiyo ni ngoma muda mrefu lakini mashairi yake yanaishi. Ukipigwa leo ni So ni kama bado mpya. Kwa hiyo kuhusiana na kusema nimwandikie mtu, wako wengi wananifuata niwaandikie, na kuna wengine nishawaandikia lakini siwezi kuwataja kwa sababu hayakuwa makubaliano yetu. Lakini namna ya uandishi wangu ndio kitu ambacho kinanifanya kuwa mwanamuziki wa pekee, na ndio maana nyimbo zangu zinaendelea kuishi mpaka leo. Kwa hiyo ni kwamba naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo baraka na hicho kipaji ambacho amenipa. Yes, kwa hiyo ni hivyo, na nawakaribisha wengine ambao wanajisikia kwamba bwana Pasha, uandishi wako tunaupenda, nataka tukuandikie, na waandikia tu, hamna shida. Nawakaribisha. Yeah.
Kuna msanii gani ambaye sasa hivi unahisi huyu? Wapo wengi, kuna kina Slay, kuna kina Mbosso, kuna kina Mario, kuna kina Fobi na nani, lakini ni yupi ambaye unahisi huyu anafaa kupita katika maisha yangu mimi, yaliyoandikwa na mimi mwenyewe Pasha?
Hapana, sijaona. Yaani katika listi ambayo umeitaja hakuna.
Basi nipe ya kwako wewe.
Okay. Na hata kienda katika nje ya listi maana yake ni kwamba unajua ushasikiaga kelele nyingi sana, bwana Pasha nataka rudi kwenye game, nataka rudi kwenye game. Watu wanasema hivyo kwa sababu wanaona hakuna mtu ambaye ameziba pengo langu kwenye uandishi, kwenye sauti, au sio namna yangu ya melodi zangu. Hakuna mtu ambaye anafanana na mimi. Mimi ni wa pekee. Unajua wasanii ambao tulianza kitambo tuna vitu tofauti na sasa hivi. Wasanii sasa hivi wamekuwa wanaigana sana. Yaani ukisikiza nyimbo za wasanii watatu, wasanii wanne kama ni wale wale. Lakini wasanii wa kitambo ukisikiza Q Chillah haimbi kama Kasimu. Ukisikiza Pasha haimbi kama Zedanto. Ukisikiza Juma Nature haimbi kama Inspector. Yaani tunapishana hivyo, kila mtu yuko very unique. Umenipata? Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikasema kama kuna mtu ambaye anaweza kanifanana na mimi. Yeah.
Tamasha la Bongo Legends 2022 linakunufaisha vipi wewe kama msanii Pasha, ama linakuongezea kitu gani katika karia yako?
Kwanza hili tamasha ni kubwa na kuna watu ambao wewe hujasikia miaka 10 lakini leo wako kwenye listi ya watu ambao wana perform. Maana ni kwamba wako watu walikuwa wanaimba kipindi hicho, walishaachaga, wako katika shughuli zao zingine. Leo ni kama sehemu ya kukutana katika hili tamasha. Wako kuna mabraza ambao wamenitangulia kwenye game, nilikuwa naangalia kwenye TV tu au nasikiliza nyimbo zao kwenye radio, lakini umenipata. Lakini maana yake ni kwamba walikuwa wameniconvince na kunishawishi kuingia kwenye muziki. Leo nakutana nao jukwaa moja, kwa sababu huu muziki kama ukiangalia Bongo Flava ina vizazi vingi sana. Tangu Bongo Flava uhuni, Bongo Flava ikawa inasikilizwa na watu wa jinsia zote, wa rika zote na jinsia zote, mpaka Bongo Flava imekuja kuwa biashara. Kwa hiyo kuna kama miaka kadhaa hivi. Kwa hiyo kuna vizazi vingi vimepita hapo katikati. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nakipata kwenye ile tamasha. Kwanza ni heshima kubwa sana kuwepo katika ile tamasha, au sio bwana? Na inaenda kufungua vitu vingi sana katika maisha yangu.
Kwa sasa hivi kati ya hawa watatu Diamond Platnumz, Harmonize na Ali Kiba, ukaambiwa umsimamishe mmoja, nani mkali zaidi yao?
Nani? Yeah. Yeah.
Pasha, utamsimamisha nani na kwa nini?
Kwanza hawa watu hakuna mkali zaidi ya mwenzake, kwa sababu watu hawafanani. Namna ya uandishi wao, namna ya muziki wanaofanya hawafanani, kama umegundua. Na ndio maana kila mtu ana mashabiki wake. Laiti wangekuwa wanaimba kitu kimoja au wanafanya muziki wa aina moja, Kungekuwa na shida.
Je, ni kweli katika ile top 5 ama top 3 ya wasanii wakubwa wa Tanzania wapo?
Wapo wanafanya vizuri na wanapendwa na watu wengi. Kwa katika top 5 ile nao pia wapo.
Kwani wewe msanii wako mkali ni upi Tanzania?
Siwezi kubeza. Kati ya Tanzania? Mimi niko na wasanii wengi tu wakali. Hata watatu ambao mwataje, Diamond, Harmonize na Ali Kiba, wote ni wasanii wangu wakali. Yeah.
Pasha ni mtu wa aina gani anapokuwa nje na tasnia ya music?
Mimi ni mjasiriamali, mtafutaji, mpambanaji wa maisha, na ndio maana miaka yote ukinisikia si labda kwenye muziki unisikii, lakini maisha mengine yanaendelea. Hata nisipofanya muziki, lakini maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Mimi ni mjasiriamali, mpambanaji na maisha yangu, najipenda mwenyewe. As you can see niko vizuri leo.
Naona maunyama nini?
Swaga, yani unaweza kusema huyu jamaa mbona kama ndo msanii mpya.
Tumetoka Mwanza juzi na chopa nini?
Yeah, nimetoka Mwanza, nimeingia jana, umenipata kwa ajili ya tamasha, kula pipa nini fresh, maisha safi fresh. Napenda kujituma ya.
EP vipi naenda mjini EP?
Yes, EP inaenda. Yes, alafu nikwambie kitu kimoja ni kwamba mimi nimefanya vitu vikubwa sana katika muziki. Na muziki ni kitu ambacho nakipenda, siwezi kukiacha maisha yangu. Hata kama usiponisikia miaka miwili, miaka mitatu, lakini maisha ya muziki yataendelea. Hata kama kutoka kuna ukimya miaka miwili au mitatu, lakini bado utaendelea kunisikia. Yeah.
Hapo kwamba maisha ya muziki yataendelea.
Yeah.
Hapo kwamba unafanya muziki for passion na nini.
Ngoja,
Wasanii wa zamani walifanya muziki lakini maisha yao sio mazuri, ila wanajificha kwenye sikiliza, maisha yao hayajakaa pale, yani wanajificha kwenye ile wimbi la kwamba sisi tunafanya muziki kwa passion.
Yeah. Yeah. Kama nani? Kama nani kwa mfano?
Sio hapo mifano inaonekana.
Wewe mtangazaji unaweza ukawa unajua majina kwa sababu unafanya interview na watu wengi.
Okay, je, ni kweli kwamba muziki haunufaishi kiasi hicho?
Muziki una manufaa tangu siku nyingi. Inategemea huyo mwanamuziki ameingia kwenye muziki kwa sababu gani. Kila mtu ana sababu ya kuingia naye kwenye muziki. Kuna mwingine ametumia kama kazi yake, kuna mwingine ameingia kwenye muziki kama kitu ambacho anakipenda. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia katika maisha ya zamani ya muziki sio kama ilivyokuwa sasa hivi. Muziki wa sasa hivi umekuwa biashara. Zamani haukuwa biashara. Yaani ni wachache ambao walikuwa wanafanya kama muziki biashara. Lakini wengi walikuwa wanafanya kwa sababu kitu ambacho wanakipenda. Umenipata? Kitu ambacho wanafurahia wakikifanya. Lakini sio, na hata gharama za show ambazo zilikuwa zinalipwa wasanii zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hizi show moja mtu anaweza kulipa milioni 10. Wakati zamani album moja mtu alikuwa analipa milioni 10, album ya nyimbo 10. Umeona tofauti hiyo? Kwa hiyo huwezi kulinganisha hayo maisha, na hata shilingi 10,000 ya zamani hauwezi kufanisha na 10,000 ya sasa hivi. 10,000 ya zamani ni kama 10,000 ya sasa hivi kwa zamani. Yaani ilikuwa ni kama milioni. Lakini sasa hivi 10,000 ni kama buku.
Okay, sasa Pasha ipo hivi. Bana, sasa hivi sasa muziki wa sasa hivi ulikuwa ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mtu anaimba sijui ni geto langu, mwisho siku kashatoboa. Lakini sasa hivi muziki una mambo mengi sana. Hasa wewe Pasha ni msanii wa zamani, umekuja kutana na maji mengine sasa.
Yep.
Unarudije Pasha? Muziki umebadilika. Kuna watoto wadogo wanasumbua kinoma.
Umebadilikaje?
Wewe Pasha unarudije kuhakikisha kwamba unafika pale?
Wanasumbua kitu gani?
Wanafanya vizuri, yani muziki wa sasa hivi ni tofauti na zamani.
Sasa ni hivi. Yaani labda ungeleka swali lako katika njia ambayo ikaweza kueleweka kwa rahisi, kwa sababu kusumbua uone tafsiri vipi? Kuhit. Mimi nimekuta wana hit na mimi nikahit.
Ndio.
Kwa kila zama au kila nabii na kitabu chake. Wakati ambao mimi nilikuwa nafanya poa katika mziki wangu, ndio mziki ulikuwa unataka vitu ambavyo ulikuwa unavifanya wakati huo. Sasa hivi ni generation nyingine. Kuna vitu ambavyo mziki unataka.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.